Hello wapenzi, futurecdo hapa. Nina account YouTube, msisahau kusubscribe kwa jina la Bahati Sanga. Kuna video zangu nyingi nyingine za comedy mtaziona huko. Leo tulikuwa tunaendelea na kipengele cha tatu kwenye katiba, baada ya kuwa tumeshaongelea vipengele viwili, utangulizi na wanachama. Kwa hiyo leo tunaongelea kipengele cha tatu ambacho ni uongozi. Kwenye uongozi kama ilivyo kwenye utangulizi, ni mambo machache tu yamebadilika. Kwenye uongozi kunakuwa kuna sifa za viongozi, kunakuwa kuna kazi za viongozi, kazi za kila kiongozi, kazi za katibu, kazi za mwenyekiti na kazi za mweka hazina. Alafu pia kwenye uongozi kunakuwa kuna kitu kinachoitwa muda wa kukaa madarakani, kwamba viongozi watakaa madarakani kwa muda gani, kama ni mwaka mmoja, miwili, hivyo mnachagua. Alafu kingine kwenye uongozi pia kuna ukomo wa viongozi. Kwenye ukomo ni kama tu kwenye ukomo wa wanachama ambao kifo kinaweza kufanya uongozi ukakoma, magonjwa ya muda mrefu, labda uhujumu wa nini wa kikundi, hapo nakaa kwenye uongozi. Sawa. Tukishatoka kwenye uongozi sasa kuna vipengele vitatu. Tunakuja kwenye kipengele kinachofuata, vyanzo vya mapato. Hapo kwenye vyanzo vya mapato mtaandika mapato yenu mnayapata kwa kutumia nini, kama ni mikopo kutoka serikalini, kama ni wahisani, kama ni michango ya kwenye grupu mtaandika. Baada ya vyanzo vya mapato kuna kipengele kinaitwa mikutano. Mtaandika kuhusu mikutano, labda mnakutana mara ngapi kwa hivyo kila baada ya muda gani, na mikutano iko ya aina ngapi mtaandika, maana kuna aina tatu za mikutano: kuna mkutano mkuu, kuna mkutano wa dharura na mkutano maalum. Alafu baada ya hapo kipengele kinachofuata kuna kitu kinaitwa marekebisho ya katiba, kuvunjika kwa kikundi na utatuzi wa migogoro. Kwenye marekebisho ya katiba mtaandika kwamba katiba yenu inaweza kupokea marekebisho kwa muda kutokana na maoni ya wateja. I mean maoni ya wanakikundi. Alafu kipengele cha utatuzi wa migogoro mtaandika ni njia gani mtatumia katika kutatua migogoro yenu. Alafu ya mwisho kuvunjika kwa kikundi, mtaandika kitu ambacho kitafanya kikundi chenu kivunjike. Labda kama ni vya vikoba, labda muda fulani ukishapita, kama ni cha kawaida, labda watu wakihamahama. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana, yaani tuseme ni vitu ambavyo vinapatikana kwenye katiba. Kwa hiyo mnaweza mkaongeza au mkapunguza, ni nyinyi, lakini hivyo ndio vitu vya msingi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.